Maisha yetu. La sivyo, tunapoelekea matajiri wa miaka ijayo ni wakina mama. Narudia hapa, tufanye mbinde, tukutaneni jamani, haraka iwezekanavyo. Matajiri wa miaka ijayo, kwa sababu hawaepukiki. Hawa wakina mama wameamua kujikopesha, wana vikoba vingi vinawaingizia kipato na ndio vinatibu maisha ya nyumba zetu. Hawa ni matajiri, wasiachiwe hivi. Haki ya Mungu, mimi nawaambia wanaume tunaondoka hivi. Wanaume tuliobaki wachache mno. Mtu kujiita mwanaume sasa hivi kuomba Mungu. Ndio hao wanatokeza wakina Irene. Tusiwaombe mabaya, lakini wasivuke sasa, wasiwe na sifa hivyo. Lakini wanawake wanaoenda kuwa kioo cha familia ni hawa wakina Uwoya, kwa kuwa wanakuwa wabunifu kutokana wanashiriki kwenye vitu vingi vya kipato. Wana vikoba, wanajishughulisha na mambo mbalimbali na wameamua kujitoa hadharani kufanya kazi. Tofauti sisi hatutaki kufanya kazi. Wanaume wengi wa Tanzania sasa hivi hawataki kufanya kazi. Wanaume wengi sasa hivi wa Tanzania wanatumia muda mwingi saluni, na bahati mbaya sasa hivi, bahati mbaya, samahani, naweza kawa nimewakera wanaume wengine. Bahati mbaya sasa hivi wanawake wengi sio wambea. Wanawake wengi sio wambea. Wanawake wengi sasa hivi hawaharibiani maisha. Nadhani baada ya kuingia Dr. Samia wanawake wengi wamejitambua kwamba kumbe inawezekana. Nani alitegemea hapa Irene Uwoya atafanya kilimo? Tuongee ukweli. Nani? Mimi binafsi aliponiambia kuhusu kilimo nilimwambia mnipishe kidogo, unanivuruga. Kwa sababu nilitegemea fedha yake, aidha biashara ambayo nilimtazama Irene ni kufanya zile nini za fashion za nguo. Kwa sababu ana muonekano wa kimwanamke, akivaa nguo kuna mwanamke mwenzake ataipenda nguo ya Irene, atataka kuifanya kuwa nini? Biashara. Kwa hiyo sikutegemea Irene atakuwa huko. Baada ya kusema hayo, yupo tayari anaingia. Baada ya kusema nadhani tupishe hapa kidogo kwenye carpet tu na ugeni mie, na hii tulisema surprise kwa Irene Uwoya. Nadhani Irene angeenda kumpokea hapo asimame. Irene, naomba ukampokee mheshimiwa mama yetu, rafiki yetu. Makofi tafadhali kwa mama yetu. Yaani
Mimi nimeanguka.
Wewe unawaambiaje? Weka kamera vizuri.
karibu sana mheshimiwa.
Weka kamera vizuri nishuti.
Sawa, karibu sana.
Ah, ni mama.
Ndio. Si nimekwambia mimi washa kamera hapo tushuti, unajishaua.
Nilikuwa nampenda sana.
Karibu sana.
Nasikia. Nasikia. Huyu mama. Nilikuwa nampenda sana.
Kwa nini? Sasa hivi humpendi tena. Kwa nini?
Amesema.
Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Nichukue nafasi hii kumpongeza. Mimi wanamuita dada yangu, rafiki yangu na kiongozi wangu. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa mwakilishi mzuri ambaye kwa wakati wote, kwa saa zote anapokea simu, anajibu kwa weledi mkubwa na anatufanya na sisi tujione moja nafasi yake. Akaniambia, Steve, mbona zuri hilo? Akamwambia tuna mama yetu tumemtoa Tabora kule mwisho, ambaye yeye anafanya kilimo cha tumbaku na amesomesha watoto wake kupitia kilimo hiko hiko. Na kwa bahati nzuri awamu ya sita Mheshimiwa Rais alimpa dhamana kaka yetu Hussein Bashe. Kiukweli, na tuna dhamira ya kumsifia wakulima wa nchi hii sasa.
Mbalimbali, lakini ndugu yangu Steve Nyerere na wengine wote ambao mmeweza kumuunga mkono Irene Uwoya katika kampeni hii muhimu sana ya Jembe ni Mama. Hatuwezi kuwasahau kina baba, na wenyewe wana mchango wao, lakini wote tunajua maana ya jembe ni mama. Kipekee tuwapongeze sana sana. Niliposikia kampeni hii mnapoianza, binafsi nilifarijika sana nikitambua mchango ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameufanya katika sekta ya kilimo, lakini katika kuhakikisha kwamba sekta hii ya kilimo inakuwa na manufaa pia kwa wanawake.
Tunafahamu kazi kubwa na nzuri ambayo Mheshimiwa Waziri wetu Hussein Bashe ameifanya, kiongozi mahiri kabisa katika sekta hii, na maono mbalimbali ambayo ameyafanya kutekeleza azma na dhamira alionayo Mheshimiwa Rais wetu katika kuinua na kukuza sekta yetu ya kilimo. Mimi nitajikita katika manufaa takriban matano tu, kwa sababu mmenishtukiza. Ya kwanza, kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya katika juhudi za kuinua sekta ya kilimo na haswa kuhakikisha kunakuwa na manufaa kwa wanawake. Ukiangalia swala zima la sera na mipango, tumeona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais amehakikisha kunakuwa na sera zilizo bora na mipango iliyo bora kuhakikisha kwamba mwanamke pia anaweza kushiriki katika kazi kubwa ya kilimo, kuleta chakula, kuongeza uzalishaji, kuhakikisha kunakuwa na usalama wa chakula, lakini vile vile kuhakikisha kwamba na yeye anajiwezesha kiuchumi pamoja na shughuli zingine. Lakini unaona namna gani pia ameiboresha kupitia shughuli yenyewe ya kilimo. Wengi huko nyuma walikuwa wanadharau shughuli za kilimo, kwa inaonekana kana kwamba ni za watu fulani fulani tu hivi, labda hawaeleweki. Lakini utaona sasa hivi, na tumeona mfano mama wa Tabora hapa, namna ambavyo kilimo kimemletea manufaa katika familia yake, katika kuhakikisha watoto wake wanaendelea na kadhalika na kadhalika. Lakini eneo la pili, ukiangalia swala zima la fedha na mikopo, umeona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake imeweka sera zilizo bora kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo pia inaonekana inaweza kupata mikopo. Huko nyuma taasisi za kifedha na benki ilikuwa ni shida, unapoenda na andiko dhana lako la kibiashara kuomba kupata fedha za mikopo ilikuwa inakuwa ni shida. Wengi walikuwa wanatambua kwamba kilimo ni riski, inawezekana wakati mwingine ukavuna, inawezekana wakati mwingine ikatokea changamoto ya ukame ukapata hasara. Lakini mmeona namna ambavyo serikali imeanzisha mpaka bima ya kilimo. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani yote hayo imeweka mazingira wezeshi na ulinzi kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kuwa na manufaa, lakini pia kwa wale ambao wanafanya shughuli hizo wakiwemo na wanawake kuweza kupata fedha za kufanyia shughuli zao za kilimo. Lakini ukija katika eneo la tatu ambao unaona kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa Rais amejitanabaisha pamoja na Wizara ya Kilimo, swala zima la umuhimu wa elimu na mafunzo. Imetolewa elimu kubwa sana vijijini, mnaona elimu ya ugani, mmeona vifaa, vitendea kazi, pikipiki pamoja na vifaa vingine ambavyo maafisa kilimo wamepewa kule chini ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuwafikia wakulima wetu wakiwemo wanawake na kuweza kuwahudumia kirahisi, kuwapa mbinu za kisasa za kilimo, kuwaelezea nini wafanye kuboresha uzalishaji, lakini vile vile swala zima la umuhimu wa kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Lakini la nne, masoko ya mazao. Unaweza ukafanya shughuli zote hizo kama huna uhakika wa soko la mazao uliyoyazalisha, nayo ni kazi bure. Unaona kwa namna gani sasa hivi fursa nyingi zimefunguka kupitia mamlaka zetu mbalimbali za mazao mchanganyiko, lakini pia balozi zetu za nje ya nchi ambazo zinawakilisha Tanzania. Kazi kubwa imefanyika na masoko yamefunguka mengi sana katika mazao mbalimbali, lakini ndani ya nchi, nje ya mipaka yetu na kwingineko. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika upatikanaji pia wa masoko ya mazao. Lakini la mwisho, swala zima la ushirikiano wa kimataifa. Unaona ni kwa namna gani kupitia mvuto alionao na heshima alionayo kimataifa, tumeweza kuwa na mashirikiano na taasisi nyingi za kimataifa ambazo pia zimekuwa tayari kubuni miradi mbalimbali kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba kunakuwa na mafunzo, kunakuwa na masoko, vifaa na dhana za kilimo na mengine mengi. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba kwa hakika Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika sekta hii ya kilimo, na niwapongeze sana Irene Uwoya na wenzako kwa kuona umuhimu wa kuja na kampeni hii kwa wakati muafaka kabisa kuhakikisha kwamba tunawasupport wale wanawake ambao wamejikita katika sekta ya kilimo, wataonyesha ni kwa namna gani wamejiimarisha katika uchumi zao, lakini vile vile kuona namna gani wanakuza na kuweka maisha bora kwa jamii zetu. Hongereni sana na tuko tayari kama serikali kuendelea kuunga mkono. Asante sana.